Mwafaka kuvitembelea viwanja vya michezo kimataifa. Kubwa tu, Olivier Giroud amekuwa shujaa siku ya jana baada ya kuwezesha washika bunduki wa Ghana kutinga hatua ya 16 bora ya ligi ya mabingwa barani Ulaya baada ya kuandika mabao yake matatu na ikiwa hat-trick yake ya kwanza tangu atue ndani ya washika bunduki hao. Hilal Riami ndiye mwenye simulizi zaidi kuhusiana na taarifa hiyo.
Na mshambuliaji Olivier Giroud ameibuka shujaa kwa kufunga mabao matatu peke yake, ikiwa ni hat-trick ya kwanza tangu alipojiunga na Arsenal the Gunners ya England na kuwezesha timu hiyo kutinga hatua 16 bora ya mtoano ya ligi ya mabingwa barani Ulaya. Arsenal iliyopoteza mechi tatu za mwanzo kati ya tano ilikuwa inahitaji ushindi kwa udi na uvumba wa mabao mawili au zaidi dhidi ya timu ya Olympiacos ya Ugiriki kwenye uwanja wa Karaiskakis. Ushindi huo umekuwa ni faraja kubwa kwa kocha Arsene Wenger baada ya kuwakosa wachezaji wake saba tegemeo walio majeruhi na kuonyesha kiwango cha juu katika mchezo huo, huku akimwagia sifa kemkem Olivier Giroud.
Yeah, of course, 9 times out of 10 you are out of a game, and we needed something special to switch it on and to come back like we did it. And I think tonight we needed a complete team performance, what it was. This team is really a team. And
Kocha huyo amejinasibu kuwa matumaini ya kufuzu hatua ya 16 bora kwa timu ya Arsenal yalikuwa juu kutokana na ari waliokuwa nayo wachezaji wake na kufanikiwa kutinga hatua ya mtoano. Kwenye uwanja wa Stamford Bridge, mabingwa watetezi timu ya ligi kuu ya England Chelsea ya The Blues ilikuwa na siku njema ya kurudisha furaha kwa mashabiki wake baada ya kuibuka na ushindi wa bao 2-0 dhidi ya timu ya FC Porto ya Ureno. Licha ya kuwa na matokeo mabaya kwenye ligi ya ndani, timu hiyo imeendelea kuchanga karata zake vyema kwenye ligi ya mabingwa Ulaya na kuibuka kinara kundi G kwa kufikisha point 13 na kukwepa kukutana na timu vigogo za FC Barcelona, Bayern Munich ya Ujerumani, Real de Madrid na Atletico Madrid za Hispania. Bao la kujifunga la Ivan Marcano kufuatia mpira dhaifu uliopigwa na Diego Costa kuokolewa na kipa Iker Casillas kabla ya kumgonga mlinzi huyo kuliwapa faida Chelsea kuongoza kabla ya kiungo mshambuliaji William Silva kufunga bao maridadi kwa shuti kali ya chini na kuamsha shangwe kwa mashabiki wa timu hiyo sambamba na mmiliki wao Roman Abramovich aliyekuwa amekaa jukwani akipiga makofi na kushangilia bao hilo la pili.